Waziri wa Madini Doto Biteko amemwagiza afisa madini mkazi wa mkoa wa Tanga Zabibu Napacho kuhakikisha soko la madini la wilaya ya Kilindi linafunguliwa katika eneo la mgodi wa Seita ili wachimbaji wasisafiri umbali mrefu kwenda kuuza madini yao. Waziri Biteko amesema hayo alipotembelea mgodi wa Seita uliopo kata ya Kikunde, kijiji cha Chamtui, wilayani Kilindi, mkoa wa Tanga, ambapo amekagua shughuli za uchimbaji madini na kuzungumza na wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu katika mkoa huo. Pia Waziri Biteko amewataka wanunuzi wote wa madini brokers katika mgodi wa Seita kuhakikisha wananunua madini kwa bei elekezi ambayo inapangwa na Tume ya Madini kutokana na soko la dunia la siku husika. Aidha, Waziri Biteko amesema kuna sheria ya ardhi na sheria ya madini. Hizi ni sheria mbili tofauti. Kuna baadhi ya watu wanazichanganya hizi sheria na wengine wanadhani madini yakiwa kwenye ardhi yao basi madini hayo ni mali yao. Hapana, madini ni mali ya serikali, haruhusiwi mtu yeyote kuchimba mpaka awe na leseni. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kilindi Abel Busalama amesema wilaya yake haijanufaika ipasavyo na uwepo wa madini wilayani humo kwa sababu ya kukosekana kwa soko la kuuzia madini katika wilaya hiyo, ambapo madini yanayopatikana kupelekwa kuuzwa wilaya jirani ya Handeni, hivyo kukosa mapato yatokanayo na madini na kuchochea utoroshwaji wa madini. Pamoja na mambo mengine, Busalama amemwomba Waziri Biteko kupeleka afisa migodi mkazi katika wilaya ya Kilindi ili wasaidie wachimbaji wadogo mbinu bora za uchimbaji na kutoa elimu juu ya utunzaji wa mazingira na uchimbaji salama pamoja na kudhibiti utoroshaji wa madini wilayani humo.